Siana Mahuma, mzaliwa wa Kisanga. Kwa kweli mimi nasikitika sana tangu miaka hiyo niliyofika hapa Kikonga. Tunapata shida kuhusu si wa kina mama. Kuzaa wa mama, maumivu kwanza, hata maumivu haya tunapopata maumivu. Tunapata shida, watu tunakufa njiani. Huduma inakuwa mbali. Kwanza ukienda Kisanga kama mfano si wa mama wajawazito, unafika pale unaumwa uchungu. Unaambiwa jamani, hapa mimi siwezi kukuzalisha, natakiwa uende Mikumi. Nikiangalia mimi hata mia mbovu sina. Naendaje huko Mikumi? Unapata shida, mtu unakwenda leo unachukua pikipiki, unafika njiani mtu unazaa. Unazalia polini kama Mbegesera au Mfilisi au karibuni unakusema nafika Mikumi, unazaa mtoto njiani. Mangine vitu vya nyuma vimegoma. Unafika hospitali unafikia kufa. Ndio hivyo changamoto tunazopata sisi hapa Kikonga kwa kweli wakina mama. Kliniki kama hivi unapata shida, mtu ana mimba huku mgongoni una mtoto, unashindwa hata kwenda Kisanga kliniki, unafanyaje? Njiani unakwama, unazaa njiani, mengine unakosa, mengine unapata. Ndio hivyo.
Ikikamilika zahanati hii unadhani itasaidia kwa kiasi gani?
Hii zahanati kwa kweli itatusaidia kuhusu wamama wajawazito, kuhusu watoto wanaokuwa na homa ndogo ndogo. Kama homa kubwa hizi unaweza kaambiwa peleka Mikumi. Nafikiri homa ndogo ndogo zitatusaidia, hii zahanati itatusaidia sana.
Kwa jina naitwa Dr. George Kasibante, mganga mkuu wa halmashauri. Tuko leo, sisi tumefurahishwa sana na zoezi hili ambalo umeanza sasa, ni msingi, lakini kama idara ya afya hizi ndio jitihada tunazozitaka. Tutachukua hizi jitihada zenu tutazisajili. Tunasajili hii zahanati kama sasa mko kwenye hatua ya msingi, na tutakuwa tunaenda nayo kila hatua mpaka pale ambapo mtakuwa mmesimama au mnaendelea, ili mkija kufika hatua ya kuifungua inakuwa haitupi matatizo. Wananchi wengi wamekuwa wakijenga zahanati bila kutaarifu idara, unakuta anakuita umeshafunga linta, wanaezeka. Sasa kuja kuisajili kuiletea huduma inachukua mwaka, miaka miwili, lakini mkianza tu msingi mkatutaarifu, sisi tunasajili kwenye system ya wizara ambayo inakuwa inaonekana leo wako kwenye msingi, leo wamemwaga jamvi, leo wanafunga linta, leo wanafanya nini. Halafu baadaye kwenye budget sasa inakuwa rahisi kui reflect na kuipangia budget.
Katika kipindi hichi ambacho sisi tunaazimisha miaka 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, lazima tuwe na namna ambavyo tunaweza tukaacha alama katika miaka kadha wa kadha. Kama ni leo ni miaka 45, lazima tuwe na jambo ambalo tutasema Chama cha Mapinduzi na serikali yake katika kuadhimisha miaka 45 ya kuzaliwa kwake kuna jambo tumefanya. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuna furaha kubwa baada ya kuona shughuli hii. Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wetu mzee wetu Ameir kimeona sio vibaya, kitakuja hapa kukabidhi mabati 200 kwa ajili ya kufanya kupaua jengo hili. Na hii ni kutia chachu kwa vijiji vingine, kwa vitongoji vingine na kwa wananchi wengine kuona kwamba wapo watu ambao wakiona mmeanza. Upo msemo unasema ukienda kuomba mboga kwa jirani unatakiwa uwe na ya kwako ambayo imechacha. Sasa
Kuja. Lakini mie nitawachangia mifuko 64 ambayo mwenyekiti amesema, kwa bado mifuko 50. Kwa hiyo mifuko 50 na yenyewe itakuja simenti hapa. Kwa hiyo si ndugu zangu, tushirikiane tumalize zahanati hii. Mimi nikilala nikiamka nafikia zahanati. Kwa sababu nina maswali mengi ya kujibu. Kwa nini kina mama anajifungulia njiani? Maswali haya lazima tuyatolee majawabu sisi. Tukishindwa kuyatolea majawabu, dhamana tuliokabidhiwa zitakuwa ni mtihani kwetu. Na sisi hatuhitaji dhamana tuliokabidhiwa ziwe mitihani. Dhamana tuliokabidhiwa tunahitaji ziwe ni solution ya utatuzi wa matatizo ya watu wetu. Tumeelewana ndugu zangu eh? Kwa mimi kama mwakilishi wa Mheshimiwa Rais katika eneo hili, tutajitahidi Mheshimiwa Diwani kushirikiana na nyie kuhakikisha kwamba zahanati hii inafanikiwa.
Sawa kabisa.
Na ndio dhamira na ndio malengo ya awamu ya 6. Ndio dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu. Ndio dhamira ya Mheshimiwa Makamu wa Rais. Ndio dhamira ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na ndio dhamira ya Mheshimiwa Mkuu wetu wa mkoa. Kwa hiyo tukishirikiana kwa pamoja na mimi tutashinda na tutajenga kwa spidi kubwa sana.
Ujenzi wa zahanati kule Kikonga, ofisi ya mbunge imeunga mkono jitihada zako kwa kwenda kutoa mifuko 150 kwa ajili ya zahanati ya Kikonga. Lakini ni matumaini yangu kwamba pamoja na ujenzi wa zahanati ya Kikonga, Tunaenda kuimarisha miundombinu ya zahanati hapa Iyongwe. Najua kuna shida ya maji pale kwenye zahanati, na naomba kuambia kwamba suluhu imeshapatikana, jibu limeshapatikana. Ndani ya miezi mitatu kuna mtu atakuja kufanya jambo pale kwenye zahanati yetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.